Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified, ili uweze kupata kikengele pale ambapo tunapokuwa tumeleta habari zetu zote. Lakini pia pale ambapo unakuwa umependezwa na story zetu, habari zetu, hakikisha una like, una comment, lakini pia kushare kwa marafiki zako ujumbe huu ambao sisi tunakuwa tumekuletea kutoka katika page ya Dismas 10 Founder MD Double 10 Company Limited, Media Sports Management, Events Promotions, Website App Developer, Graphics, TV and Radio Production, IT Professional mwenyewe Dismas 10. Kuna picha ambayo hiyo mimi nimekuwekea hapo na unaiona ya mchezaji akiwa amevalia pullover hivi ya njano na begi lake ikionekana anatoka safari na anaelekea sehemu fulani. Katika tafsiri ya kawaida kabisa, Dismas 10 ameposti katika page yake ya Instagram, halafu akaweka vi-emoji vya kucheka akimaanisha kuna jambo kubwa kabisa la furaha ambalo linakuja kwa timu ya wananchi, timu ya Yanga. Kwako wewe kama umemwona huyu mchezaji unadhani ni nani na anatokea wapi? Maana ukija ukaangalia sasa hivi sasa ndio ule msimu wa dirisha dogo. Je, Yanga wameamua kuleta kifaa kipya kwako wewe ambavyo unadhani? Lakini pia maoni ya wananchi mengine yakawa yamedrop mengi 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 sana, likiwemo kubwa ambalo mimi nimeliona. Wanasema msije mkawa mnatuonesha wachezaji mnawapamba, kumbe ndo wale wale wakina Kalengo, Sadney, Suleiman na Bigirimana, kwamba isije tena ikawa kama msimu uliopita kwamba wanawapamba wachezaji, wanawafurahia, wanawasifia sana, lakini mwisho wa siku wanakuwa si kitu si lolote kabisa. Lakini wengine wameonyeshwa kufurahishwa na picha hiyo ikiwa inaonyesha dalili kubwa kabisa kwamba timu ya Yanga sasa imeanza usajili kwa mbwembwe na kwa kasi kubwa kabisa. Mmoja wao anaitwa Leonard anasema mambo yameanza huko Jangwani, daima mbele nyuma ni mwiko. Lakini pia wengine wanalalamika na kuona kwamba kama wanakejeliwa mashabiki na kusema kwamba tunaposti uwanja mnatupostia wakongwe, da, mmefeli sana. Lakini pia tatizo pesa hamna, ndio maana mmesajili akina Kalengo na wengine, timu nzima goli 4 ni aibu sana. Lakini huyu Juma msimlaumu, maana haya majina ya akina Juma si mnayajua tena, wakina Juma Juma Juma. Lakini pia wengine wameonekana kutokwa na mapovu. Nasema jamani, mbona povu kama lote? Kila mtu anaposti anachokipenda. Kwani tena 10 Dismas 10 kuposti hiyo picha kuna watu wanaumia, na kama huumii kaa kimya, umute tu. Lakini kwa upande wako nadhani kwamba hiyo picha unayoiona na huyo mchezaji baada ya Dismas 10 kuweza kumposti sasa na kuoneshwa kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinakuja mbele ya timu sasa ya wananchi, kwako wewe unadhani kuna ulazima sana ya timu ya wananchi kuweza kuongeza wachezaji wapya kupitia dirisha dogo, ama maoni yako wewe yakoje? Usisahau kusubscribe tu, subscribe YouTube channel yetu, hakikisha umebonyeza alama ya kengele, umelike na kucomment pia video zetu. Asante na karibu.